Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Foleni za halaiki ya watu zinatarajiwa kushuhudiwa katikati mwa mji wa London kuona mwili wa marehemu Malkia Elizabeth wa pili. Baadaye tunatathmini jinsi barobaro na wanawake wanavyoweza kuwa sehemu ya usuluhishi kwa vikwazo vinavyokaba koo soko huru Afrika. Kisha rais mpya wa Kenya abadili baadhi ya sera za kiuchumi za mtangulizi wake Uhuru Kenyatta. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Hujambo na karibu katika toleo la leo, makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu. Uchambuzi wa kina na mahojiano ni Telinas Mwashigadi. Maelfu ya watu wamepiga foleni mjini London wakisubiri jeneza la Malkia Elizabeth wa pili kuhamishwa kutoka ikulu ya Buckingham. Msafara utaongozwa na Mfalme Charles wa tatu hadi ukumbi wa Westminster wa karne ya 11 ambapo mwili wa malkia utalazwa kwa siku 4. Ukumbi huo utakuwa wazi kwa masaa 23 kwa siku kwa wageni na utalindwa na askari wa kifalme. Maelfu ya watu wanatarajiwa kusafiri hadi Westminster kushuhudia tukio hilo la kihistoria. Tusonge mbele. Viongozi wanawake na wajasiriamali vijana wako nchini Tanzania wakijadili jinsi wanawake na vijana wanavyoweza kuwa sehemu ya utatuzi wa vikwazo vya kibiashara kote Afrika. Kongamano hilo ambalo limeandaliwa na Baraza la Mkataba Huru wa Biashara Afrika AfCFTA inahitimisha mkutano wake wa wanawake na vijana katika biashara unayoitwa Wanawake na Vijana, kiungo muhimu cha biashara barani Afrika. Kulingana na Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB ni kwamba asilimia 50 ya biashara isiyokuwa rasmi katika bara hili inafanywa na wanawake na inazalisha hadi asilimia 60 ya mapato ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC. Ili kukabiliana na changamoto zinazowakabili wanawake na vijana katika biashara, Umoja wa Afrika ulizindua mpango wa dola bilioni 100 wa angalau wanawake wajasiriamali wa Kiafrika milioni 10 ifikapo mwaka 2030. Katika hotuba yake, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo vya kibiashara. Alisema na namnukuu, anasema kwamba naangalia takwimu za uagizaji na mauzo ya nje ndani ya Afrika, takwimu bado ziko chini sana. Anaendelea kusema ni aibu kwamba tunafanya biashara zaidi nje ya bara kuliko baina yetu. Na awali nimezungumza na Daktari Neema Robert, mtaalamu wa viwanda na biashara. Nilianza kwa kumuuliza vijana na wanawake wanawezaje kusaidia kukuza biashara ndani barani Afrika ambayo inasalia chini kwa sasa. Tumsikize.
Vijana na wanawake wengi wanajishughulisha na biashara kupitia biashara ndogo na biashara ndogo kabisa na za kati. Kwa hiyo kama utaweza kutoa msaada kwa biashara hizi ndogo za kati, utakuwa unasaidia biashara za vijana na wanawake na hivyo kuongeza biashara ambazo wanaweza kufanya na mataifa mengine. Hiyo ni pamoja na kutatua changamoto zinazowakabili.
Na moja ya changamoto kubwa zinazowakabili wanawake na vijana wanaotaka kushiriki zaidi katika biashara ya ndani barani Afrika ni ukosefu wa taarifa, ushirikiano. Je, hili linaweza kutatulika kivipi?
Tuanze na kutumia majukwaa ya vijana, majukwaa ya wanawake, lakini pia majukwaa ya sekta binafsi inatakiwa kujitahidi kutoa taarifa zaidi kwa wingi kwa wadau wao.
Na sehemu kubwa ya biashara barani Afrika ambayo ni pamoja na wanawake na vijana imesalia kuwa isiyo rasmi kama ulivyotangulia kusema, na hivyo kutoa changamoto kupitia kupata takwimu zinazotoa picha sahihi ya wafanyabiashara ama mfanyabiashara ni nani, anafanya biashara gani na wapi. Je, turasimishe vipi biashara kama hizi za wanawake na barobaro?
Wanapenda kurasimisha, lakini tatizo kubwa linalosemwa ni mlolongo unaokuwepo katika kurasimisha biashara. Kwa hiyo hilo liangaliwe, lakini pia waangalie masharti ambayo yanaweka katika kurasimisha biashara, ikiwemo pia na gharama za kurasimisha.
Ni aina gani ya sera ambazo bara Afrika inahitaji ili kuhakikisha kwamba biashara inakuwa rahisi, inafanywa kwa ushirika ama kushirikisha wadau wengi, vile vile vijana, wanawake, ili kuongeza ile idadi ambayo Afrika inafanya biashara na mataifa ya ndani?
Kutoa msaada zaidi kwa uvumbuzi unaofanyika katika nchi ili kuweza kuongeza ubora na kiwango cha bidhaa ambazo tunaweza tukafanya biashara na mataifa mengine. Lakini pia sera lazima ziwe na motisha kama katika maeneo ya kodi ama maeneo ya kupata mitaji na vitu kama hivyo, ili kuweza kuongeza zaidi uwezo wao wa kufanya biashara.
Na mkusitupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Rais mpya wa Kenya William Ruto ametoa maagizo ya kubadilishwa kwa baadhi ya sera za kiuchumi zilizokuwa zikitekelezwa na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta. Akizungumza mara ya kwanza baada ya kuapishwa kwake, Rais Ruto alitangaza mwisho wa ruzuku za mafuta ya petroli na chakula. Pia aliagiza kuwa huduma zote na shughuli ya utoaji wa vibali vya mizigo kurejeshwa katika bandari ya Mombasa. Alafu Sudani imeahirisha kufunguliwa kwa shule kutokana na mafuriko yaliyoathiri maeneo mengi ya nchi. Mwaka mpya wa shule ambao ulikuwa uanze mwezi huu kote nchini sasa umesukumwa hadi mwezi Oktoba. Zaidi ya shule 600 zimeathiriwa na mafuriko na kucheleweshwa kwa kalenda ya shule ni hatua ambayo itaruhusu ukarabati wa shule hizo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde utalii katika sekta ya michezo Afrika. Tusonge mbele. Michuano ya michezo kama vile michezo ya Jumuiya ya Madola, Kombe la Dunia na Kombe la Mataifa ya Afrika imestawisha sekta ya utalii katika mataifa mengi Afrika. Mfano, Cameroon ilipokea watalii lukuki waliozuru nchi hiyo wakati ilipokuwa mwenyeji wa maandalizi ya michuano ya Kombe la Bara Afrika mapema mwaka huu. Ujio wao katika taifa hilo ulikuza uchumi na biashara. Cameroon iliwekeza zaidi ya dola milioni 885 kukarabati na kuboresha miundombinu. Licha ya hatua hizo, shirikisho la soka barani Afrika ilichapisha ripoti kuhusu hali ya miundombinu ya michezo barani, ripoti iliyofichua kuwa nchi 22 za Afrika hazina viwanja vinavyokidhi viwango vya kimataifa. Kulingana na takwimu kutoka kwa Statistica, makadirio ya mapato yanayotokana na michezo ifikapo mwaka 2026 yatafikia dola milioni 11.5. Sekta ya michezo ni muhimu sana Afrika kiasi cha Ujerumani kufanya uwekezaji katika michezo barani kwa kuwalenga barobaro. Awali nimezungumza na Brian Wesala ambaye ni mratibu wa kongamano la biashara la soka barani Afrika. Nilianza kwa kumuuliza utalii katika sekta ya michezo una ukubwa kiasi gani? Tumsikize.
Utalii katika michezo ni kubwa sana kwa sababu hiyo ndio ukiangalia spoti yenyewe worth bilioni ya madola, na sana sana hii inaongezwa na utalii kwa sababu ukiangalia panapo michezo ya kimataifa watu wengi wanasafiri kwenda kwenye zile maeneo ambayo michuano hii, kama mwaka huu tuko na World Cup Qatar, kombe la dunia, na huko unapata watu wengi wanasafiri, wanatumia pesa wakiwa pale. Kuna biashara ya ndege, mahoteli. Kwa hivyo utalii katika spoti ni muhimu sana na ina kiwango kubwa kwenye spoti.
Na Brian, unahisi ni hatua gani zinazochukuliwa ili kuhakikisha kwamba sekta hii basi inakuzwa?
Afrika kidogo bado tuko nyuma kwa sababu ya sintofahamu hizi. Hatujaweza kuwekeza vizuri ili kukuza michezo si wenyewe, ili tuweze kuvutia pia wageni kuona michezo yetu barani Afrika.
Vizuri, umezungumzia swala la miundombinu na vile vile ukosefu wa bara la Afrika kuweza kuwekeza. Labda tutasuluhisha vipi matatizo haya?
Lazima tuangalie kama kwenye vikanda kama vile jumuiya ya Afrika Mashariki, tunaweza wekezaje ili tukue na michezo ama tunazitaje competition zile kwenye kanda ambayo zitafanya watu wengi, bidhaa kusonga mara mingi, si kungojea tu ile baada ya miaka 4, but tunaweza fanya nini kwenye viwango vyetu vidogo.
Na Brian, ufisadi ni kati ya vidonda vinavyotatiza ukuaji wa soka barani Afrika sawa na michezo mingine. Swala hili litatulike kivipi?
Kwanza ni kuwekeza kwenye elimu ya kusimamia spoti, ili tuwe na watu ambao wamehitimu na wanaelewa biashara ya spoti, wanasimamia spoti, because kwa sababu unapata mara mingi watu wanasimamia spoti hawaelewi biashara ya spoti. Kwa hivyo unapata ufisadi unakithiri kwenye kwa spoti. Jambo la pili, inafaa tuweze kujikuza ili tuache kutegemea sana zile mashirikisho ya kitaifa.
Tuachane na hayo. Jamaika imeanza maombolezo kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth wa pili. Malkia alizuru koloni hilo la Uingereza kila baada ya muhula hadi kuafikia alipoadhimisha Golden Jubilee mwaka 2002. Waziri Mkuu wa Jamaika anasema kifo cha Malkia kinaashiria mwanzo mpya kwa Jamaika. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Jamaika, kisiwa cha milima milima kizuri sana chenye ushawishi mkubwa wa kiutamaduni, lakini karibu yake kuna sehemu za utalii zinazopendwa sana na kuna jamii za watu zinazosumbuliwa na hali ngumu ya maisha. Trench Town kwa Kingston Magharibi ndiko alikotoka Bob Marley, kulikozaliwa muziki wa reggae. Palikuwa pia ni mahala wanaposimama familia ya kifalme wakati wa ziara zao. Kufa kwake kumesababisha majadiliano magumu katika eneo hili kuhusu urathi wake na mizizi ya umaskini katika ukoloni.
The average earnings of a Caribbean person in terms of how much they take home per week, $50 US.
Mapato ya wastani ya mtu wa Caribbean kwa kile anachopokea kila wiki ni kama dola 15. Fikiria hilo, karibu dola 10 hadi 15 za Kimarekani.
Think about that. How much can $50 US? The British colonized them, they should have done more for the citizens.
Kwa vile Waingereza hili lilikuwa koloni lao, wangeliwafanyia mengi ya manufaa watu nchini Jamaika.
Because then we just had like makeshift houses where build their own houses wood.
Dr. Howard Harvey anafahamu jinsi watu walivyochanganyikiwa mitaani. Alianzia hapa kwa kufutafuta vioo vya magari hadi alipopata shahada yake ya uzamivu, lakini haamini Jamaika iko tayari kuachana na ufalme.
If you're not equipped with all the competences to be able to handle all the different stresses that comes with a republic, all the different challenges, it can push you back.
Kama huna ujuzi mbalimbali wa kukuwezesha kushughulikia shida mbalimbali zinazotokana na nchi kuwa jamhuri, nchi inaweza kurudi nyuma kimaendeleo.
Watu wanaopendelea jamhuri nchini Jamaika wanasema ufalme wakati wake umekwisha sasa, hauendani na dunia ya sasa.
Kama kweli tunajali sana demokrasia yetu, na huo ndio mjadala uliopo sasa katika nchi ya Jumuiya ya Madola, unataka mkuu wa shirika la kimataifa kama Jumuiya ya Madola yenye mkuu asiyechaguliwa?
Namna iwapo ilikupita, mamlaka ya udhibiti ya usafiri nchini Tanzania imesema kampuni za kuagiza taksi kupitia mtandao wa Bolt na Uber zitarejea kazi au kutoa huduma za usafiri nchini humo. Haya yalisemwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Habibu Sulu. Kampuni hizo zililazimika kusitisha huduma nchini Tanzania kufuatia mabadiliko ya udhibiti na wa serikali mwezi Machi. Alafu Kenya na Tanzania zimo kwenye orodha ya nchi 10 zenye mamilioni wengi walio na madola barani Afrika. Kenya ipo katika nafasi ya 5 ilhali Tanzania inashikilia nafasi ya 7 katika orodha hiyo na Afrika Kusini. Ripoti hiyo imetolewa na kampuni ya utafiti ya Henley and Partners. Na wafanyakazi wa kigeni kutoka madhehebu mbalimbali hawatoweza tena kupata vibali vya kazi au ukaaji wa kuhudumu nchini Afrika Kusini. Waziri wa mambo ya ndani alisema haya alipokuwa mbele ya kamati ya bunge inayochunguza jinsi mwinjilisti maarufu wa Malawi Shepherd Bushiri na mkewe wake walivyotoroka Afrika Kusini mwaka 2020. Mwisho wa Mitikasi hii leo ni Lynace Mwashigadi, hadi wakati mwingine.